Bubu wa muda. Jana walikuwa wazima, leo ni macho tu. Yote haya yakiwa ni madai ya ushirikina, jambo lililoacha wengi vinywa wazi wasifahamu maana kamili yaliyojiri. Leo hii asubuhi, familia hii ilijikusanya katika vikundi viwili katika jitihada ya kutoroka kamera zilizowamulika. Hawaneni na watu, ni macho tu, kiwewe kiwewe kikachacha, huku wengi wakisema kuwa ni tukio la ushirikina.
Tumefesia na hii mlango na bedroom yangu ya kulala. Au watoto wameanza kulia kuanzia saa 8 ya usiku. Nikaamuka nikaangalia kama ni mtoto wa jirani analia, nikakuta si mtoto wa jirani. Kutoka hapo nikasikia neighbor yake kitu 5 amekuja ameitana huku. Vile aliitana sasa akaona ni kama kuna kitu imehappen.
Wenyeji sasa wamebaki kusimulia tu wanayofahamu kuhusiana na tukio hili.
Kutoka hapo ndo nakuta shosho ya Shering naye amewezwa kabisa. Amelemewa hapo chini, hajielewi. Nikajaribu kumuongelesha, nikamuuliza nikutafutie kitabu na kalamu utuambie venye unasikia. Akasema tu hivi hapana. Haya, kukuja tukakuta pia yeye kijana naye anajaribu kuelezea, pia ni kama ametupa fahamu. Tukafikiria maybe ni hii uga inaambiwa iko na sumu, maybe ndio walikula. Sasa mimi sina mengi ya kusema, nikarudi wapi? Kwa nyumba.
Jamaa wa familia hiyo aidha akielezea jinsi tukio hilo lilivyomhangaisha.
Nilipoenda kutembea kutafuta gari, nikaenda nikakosa. Na unajua ni watu wengi, watu wanakataa. Saa hiyo shifu akakuja, nikamwambia ni gari natafuta, niwapeleke hosi. Sasa hawa watu walikuwa ujui wajielewi, juu wanajikojolea, wanafanya kila kitu.
Japo alishindwa kuzungumza, mhubiri katika eneo hilo alitafutwa na kujaribu kuwaondoa mapepo walivyodhania majirani.
Juu kama mama ajui wako wapi, lakini by now saa ile wameombewa, anaanza kunijua. Sasa anaanza kusema ana shida popote kichwa, lakini anatupa bao kidogo kidogo.
Mpiga picha wetu Victor Mugoa aidha alisalia kujeruhiwa na mitambo yake nusra kuharibiwa.
Hawa wako na shida kabisa. Wasema ukweli, wacha kurusha mikono. Wanafanya maombi mingi sana hao. Lakini wale wahubiri wamehubiri, wameombea, hawajafanya kitu. Hakuna.
Wamejaribu. Huyu wa mwisho amejaribu. Huyu wa mwisho ameomba mpaka akaongea. Huyu wa mwisho amejaribu.
Wane hao walipelekwa hospitalini kwa uchunguzi zaidi. Shukri Wachu, K24, Wikendi.